Mtazamaji wa Sambawe TV, kama ambavyo umeweza kujionea mambo mbalimbali ambayo yameweza kuendelea ndani ya ukumbi huu maeneo ya Magomeni hapa, ikiwa ni iftar ambayo imeandaliwa na ndugu zetu wa JMC kwa maana Jamiatul Madina Crew ambao wao wanapatikana hapa hapa Magomeni jijini Dar es Salaam. Na kwa yale ambayo tumeyapata, lakini pia kuna maneno mawili matatu ambayo tuliyapata yakihusisha ukumbusho, kwa kuwa kazi yetu kubwa sisi ambayo tumeachiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukumbusha. Kwa hiyo tuko naye hapa mkumbushaji ambaye ametukumbusha kwenye hadhara hii, angalau tupate mawili matatu pia kutoka kwake. Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Kwa majina mtazamaji anayekutazama, unafahamika Sheikh nani?
Kwa jina naitwa Al-Ustadh Said Shaha Mvuoni. Niko hapa Dar es Salaam na mimi ni miongoni mwa walimu wa hili kundi inshallah.
Jambo ambalo limefanyika kwa upande wako nalizungumziaje?
Jambo walilofanya vijana wangu ni zuri sana, kwa sababu kwanza wameweka kipindi kizuri, kipindi ambacho wamefuturisha kipindi kizuri, kipindi ambacho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo niwapongeze, na huu ndio mwenendo anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira ummatin ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, yani sisi tumekuwa umma bora ambao tunatakiwa tuamrishane yaliyokuwa mema na tukatazane yaliyokuwa mabaya. Kwa kufanya jambo la kufuturisha ni jambo jema kuliko kufanya vijana wengine wapo wanafanya mambo mabaya kabisa, wanaweka miziki, kualika watu ambao kazi kucheza miziki. Kwa hiyo hao wamefanya jambo zuri la kualika Waislamu na kujumuika na watoto yatima. Kwa hiyo mimi nawapa hongera, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Naam.
Kuna baadhi ya watu wanafanya kama hivi iftari, lakini wanachokifanya ndani yake wanaalika wale watu ambao tayari wana uwezo, watu wamepaki ma V8 na yeye ana V8 yake amealika wenzake. Hii kitafsiri halisi kwa upande wenu nyinyi walimu huwa mnaitazamaje?
Kwanza anayefanya hivi huwa anakosea. Ni bora uwaalike wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, lakini ukiwaalika wenye uwezo watupu, hiyo inakuwa ni kama kujionyesha, si ya kwamba unatoa sadaka au unafuturisha watu kwa ile ikhlas. Ukifanya hivyo, yani ukimatajiri kwa matajiri, hiyo inakuwa si mwenendo alotekeleza alosema Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo sio mwendo wake kabisa huo.
Kwani lengo la kufuturisha ni nini hapa? Yani inawezekana mtu akawa anafanya kwa sababu tu ufahari na aonekane amefuturisha, lakini Mtume alikuwa anaikusudia nini kufuturisha watu?
Kufuturisha kwanza ni kujikaribisha, yani kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kupata thawabu. Kwa sababu ukimfuturisha mtu tende moja, thawabu yake ni nyingi sana. Hata ukimpa maji, kile kitu cha kwanza kufuturu ndio kitu cha kwanza mtu kukitia katika mdomo wake wakati anafungua, ile ndio inaitwa futuru. Kwa hiyo mwenye kumfuturisha mtu anapata thawabu kubwa sana, maradufu zaidi ya miezi mingine.
Naam, shukrani sana Shekhe. Tuje sasa kulizungumzia hili jambo ambalo leo limefanyika na nadhani umeshuhudia, umeona vijana wako wamefanya hivi. Rai yako ni nini kwa makundi mengine ya kaswida? Maana tuna makundi mengi yako ndani ya hii Tanzania yetu wanaimba kaswida, lakini kufanya kitu ambacho kama hawa wenzao wamekifanya leo imekuwa ni aghalabu sana. Kwako wewe, wito wako kwa haya makundi mengine ni nini?
Wito wangu kwa makundi mengine, kwanza tufuate ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwanza Mtume yeye alikuwa na huruma, akiwahurumia watu masikini, akiwahurumia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Mahalu shahidi ni hapa, ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana ila akhiri sura. Kwa maana kwamba sifa ya Mtume Muhammad sallam, yeye alikuwa na huruma. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na huruma, kuwahurumia hawa mayatima na kujumuika katika shughuli mbalimbali za kidini. Kwa hiyo makundi mengine nayo mimi ninawaasa wafanye kama waliofanya hawa Madina Jamiatul Madina Crew, ili jambo liende vizuri kabisa, kwa sababu Mungu ndo anapenda mwendo kama huu. Naam.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema Sheikh.
Shukran sana.
Naam, mtazamaji wa Sambawe TV, tulikuwa na mazungumzo machache na Sheikh hapa akiweza kutilia mkazo katika kile ambacho amekizungumza kwenye hadhara yetu hii. Na tutakwenda kuzungumza na moja kati ya wenyekiti ama viongozi wa crew hii, tuone nini walifikiri mpaka wakafikia huku kwenda kuliandaa jambo hili. Endelea kuwa nasi.